Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa kuwa nimepewa tahadhari nisiharibu, mwalimu ametufungia njia tano. Njia ya sita ametufungia tukamwambia acha, leta razdi, afufunge na bayati makamu. Akatupeleka vile vile. Kwa hiyo kwa kuwa muda haupo, lakini tujue usomaji Qur'ani, mwalimu amepita njia tano. Mwalimu ngapi?
Tano.
Basi. Si muda wa kueleza hizi, lakini huyu mwalimu bwana ni fundi. Kati ya mafundi Sheikh Abdullah, huyu mwamba fundi. Huyu jamaa fundi. Ndio kwa maana mashindano ya duniani hapa Tanzania, Afrika alikatazwa kushiriki. Yeye awe jaji tu. Waliokuwa wanafuatilia mashindano yale, yeye alipoambiwa soma, alianza audhu billahi sauti nyingine, bismillah sauti, Qur'an na njia takriban 7. Audhu billahi sauti nyingine, bismillah sauti nyingine. Aya ya kwanza majaji walimwambia acha, yani sadaka Allah inatosha. Wewe ndo mshindi na Qur'ani. Hivyo watu wanatunza, amemaliza Qur'ani na akawa mshindi na akaambiwa wewe usishiriki Qur'ani, wewe kuwa jaji. Juzi Dodoma alipokwenda, amekwenda ndugu yangu Hamisi Mgogo kwenda kushiriki mashindano yale, jaji alikuwa huyu hapa. Jaji alikuwa huyu mwamba. Naambia Hamisi Mgogo, mimi wewe jamaa yangu, lakini kwenye Qur'ani hakuna ujamaa, soma. Alipoambiwa umekosea, akaambiwa kweli umekosea kaka. Wewe hupo kwenye maksi, kosa lakini umefanya vizuri. Huyu hapa. Hajaangalia urafiki kwamba Hamisi Mgogo na rafiki yake anafikia kwake. Alimwambia Qur'ani haina urafiki. Qur'ani ni ahkam tajwidi zikae vizuri, na Hamisi Mgogo alikosa maksi, lakini tuko vizuri. Mungu akulipe kheri bwana. Mungu akulipe kheri.